Into you, but you can tell by my face that it's never gonna mount. Mount.
Get it together, man. Get it together, man.
You hit me so much, so much.
Why?
Let's go. Let's go.
Oh yeah. Leo nakuletea dubwana ili hapa ambalo linaitwa Anyone But You. Bea anakwenda mgahawani kuomba ruhusa ya kwenda kujisaidia. Hapo anaambiwa kwamba wanaojisaidia humo ni wateja, kama anataka anunue kitu. Anapotaka kufanya hivyo anaambiwa akae kwenye foleni. Foleni ndefu sana, ila kwa bahati nzuri kwenye foleni hiyo yupo Ben. Ben amesikia kila kitu, sasa anajifanya ni mume wa Bea na kumuuliza ulikuwa unataka nini? Bea anashangaa, lakini naye akahisi ni mchezo, akaitikia kwa kumwambia anachotaka. Sasa hapo akaruhusiwa kwenda chooni. Huo ndio ukawa mwanzo wa kuonana na Ben, wanawasiliana sana, na siku moja msichana huyo anaamua kwenda kulala kwa Ben mpaka asubuhi. Kunapokucha anaondoka kimya kimya, akiwa njiani anawasiliana na rafiki yake, wanaongea na aliona si jambo jema kuondoka kimya kimya, hivyo anaamua kurudi kule kwa Ben. Sasa anaporudi anamkuta Ben yupo na rafiki yake wanaongea, maongezi ni kuhusu yeye na Ben, anamponda kwamba ni mwanamke mwenye majanga mengi na kwake si lolote lile. Hayo maneno Bea anayasikia na yanamchoma sana. Anaamua kumkatia mguu na baada ya miezi 6 wanakutana klabu. Ben anakutana na rafiki yake Claudia ambaye anamtambulisha kwa mpenzi wake Halle. Sasa anaitiwa mtu mwingine atambulishwe amini anapokutana tena na Bea. Wanaongea na kuchambana kidogo, ila mwisho wa siku wote kwa pamoja wanatakiwa kuhudhuria harusi kati ya Claudia na Halle huko Australia. Wanakwenda huko. Watu wote wanatamani sana kuona Bea na Ben wakiwa wapenzi. Hivyo anaanza kufanya harakati za kuunganisha pamoja bila kujua mzazi wa Bea ameamua kumpigia simu ex wa msichana huyo aitwaye Jonathan kwenda huko harusini. Bea na Ben wanagundua mchongo huo wa kuunganishwa, hivyo wanajifanya wameunganika na kuwa wapenzi, kumbe hamna lolote lile. Sasa hapo Australia tena kwenye sherehe hiyo kulikuwa na msichana mwingine aitwaye Margaret, alishawahi kuwa mpenzi wa Ben. Anaonana naye msichana anatamani sana kuwa na Ben japokuwa alikuwa na mpenzi wake aitwaye Bau. Maisha yanaendelea ndani ya nyumba hiyo kubwa, wote wakisubiri harusi. Kwenye siku ya rehearsal Ben na Bea wanaharibu mambo, Halle anahisi kabisa watu hao wanaweza kuharibu hadi harusi yake. Wakati wakizuga kuwa wapenzi, mioyo yao sasa inaanza kukamatana vilivyo. Wanajikuta wakikaa pamoja na hata kuanza kunyanduana nyumbani hapo. Sasa siku ya harusi Bea anamuona Ben na Margaret wakiwa pamoja wakicheza mziki, na kubwa zaidi msichana huyo anambusu Ben. Bea anakasirika na kuondoka. Ben anaambiwa kwamba msichana huyo ameondoka kwa kuwa alimuona akiwa na Margaret, tena wakiwa wanabusiana kabisa. Hataki tena kuendelea kukaa mahali hapo, anaamua kuondoka na kwenda kumtafuta Bea huko alipokimbilia na kujirusha ndani ya maji, anaokolewa na helikopta na kufikishwa mahali alipokuwa msichana huyo. Hatimaye anaona naye na kumwambia kwamba kumbusu Margaret, bali Margaret ndo alimbusu yeye. Bea anafurahi sana, anamkumbatia Ben na hatimaye mapenzi yao kuanza tena. Ni moja ya movie nzuri sana ya mapenzi. Tambua Gongo DJ na maliza kama ifuatavyo. Ukimchekesha shetani nyumbani kwako basi atakufedhesha ukweni.
Well, why didn't she tell him?
Hii. Jitanganye. Naamini kabisa kwamba utakuwa umefurahiaga sana likikongo hili ambalo umetoka kulitazama ambalo linaitwa Anyone But You. Jitanganye. Nasema wasukuma wa shamba. Ningekuwa mshamba sasa ningeweza kukuleteaga likikongo kama hili. Bwana wewe sio mshamba lakini uwezi. Sisi ndio Wasukuma.
Convincing enough?
Jitanganye.